Moja kwa moja mtazamaji, kutoka maeneo ya Mombasa, makaunti ya Mombasa, na kupeleka kwenye kaunti ya Uasin Gishu katika mji wa Eldoret ambako kama samahani ni sehemu ya Kisumu ambako mwanahabari mwenzangu Sadik Shabana yuko tayari kutuarifu kutoka maeneo hayo ya Kisumu. Sadik.
Asante sana Ali Manzu. Kama alivyoweza kudokeza Mohamed Ali kutoka mjini Mombasa, hapa Kisumu mambo sio tofauti, kwani shughuli za kampeni zimeweza kukamilika hususan muda mfupi uliopita. Wale wote ambao wanagombea nyadhifa mbalimbali za uchaguzi tayari wameweza kukamilisha shughuli zao na shughuli zote za kampeni. Kwa hivyo hatutarajii kwamba baada ya muda uliokamilika wa kampeni tutaweza kupata visa mbali na yale ambayo tuliona hapa hii leo ya amani. Awali niliweza kuandaa taarifa baada ya kupitapita hapa mitaani na niliweza kuzungumza na baadhi ya wananchi wa eneo hili, na haya ndiyo waliweza kunieleza kuhusiana na kujiandaa kwao kwa uchaguzi siku ya Jumatatu. Baada ya miungano ya Jubilee na CORD kuandaa mikutano ya mwisho ya kisiasa mkoani Nyanza siku ya Ijumaa, mji wa Kisumu unatarajiwa kuchukua nafasi yake wakati wa shughuli ya upigaji kura inayotarajiwa siku ya Jumatatu. Na kinyume na mambo yalivyokuwa wakati wa uchaguzi uliopita mwaka 2008, wenyeji mjini hapa wameapa kutorejelea makosa yaliyosababisha ghasia.
Kura itapigwa kwa amani tena sana, kulingana hata na siasa. Jana tulikuwa tukutane na Bwana Uhuru hapa, ni ile tu hakukuja, lakini tulikuwa tayari kumkaribisha tena sana.
Hao watu hao waheshimiwa wote wanakula pamoja. Sasa hakuna haja sisi huku chini sisi tuumizane kama timu mmoja ameshapita na huko wanakula sawa. Sasa tumeshachanuka, mwenye anapita tunamuunga mkono hivyo hivyo.
What we are doing is embracing peace within Kisumu. I think and believe, genotypically and phenotypically, that there is not going to be fight in Kisumu.
Wagombeaji wawili wa kiti cha ubunge wa Kisumu ya Kati, Ken Obura na Abdul Kadir Omar, licha ya kutoonana macho kwa macho kisiasa, wametoa mwito wa amani kwa wafuasi wao.
And in fact, we have seen a lot of GSU officers and other police officers around. But we want to disapprove them this time round. We want to ensure that the police officers who are brought to these sites will actually be on holiday. Because we will be so peaceful before elections, during elections, after elections. They are going to be one of the lucky lots of the police officers who will have just counted themselves as those who are lucky to just go on holiday instead of being on a combative mood.
Tukumbuke kwamba kura ni siku moja, na tukifanya makosa, tufanye rabsha ama nini, hii matatizo yatakuja kutukumba baadaye kama ilivyotukumba hapa Kisumu. Mwaka wa 2007 2008 tulifanya matatizo, tukawa na fujo, zikawa vita, wengi walipoteza maisha yao, maduka yakachomwa, wengi walikosa makazi. Kwa hivyo sasa tunasisitiza na kuwaomba vijana kwamba tudumishe amani, tuchague viongozi kwa upole na utaratibu.
Aidha, wawili hao walizidisha kampeni zao za mwisho iliyoashiria mgawanyiko mkubwa katika muungano wa CORD. Obura ni mgombea wa kiti cha ubunge wa eneo la Kisumu ya Kati wa chama cha ODM, ilhali Abdulkadir ni wa chama cha Ford Kenya. Ni kampeni za lala salama hapa mjini Kisumu katika harakati za mwisho za kuwashawishi wapiga kura kabla ya uamuzi mkuu unaotarajiwa siku ya Jumatatu. Na hapa mjini Kisumu viongozi wamewarai wafuasi wao kuweza kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi unaotarajiwa siku ya Jumatatu. Nikiripotia runinga ya KTN kutoka mjini Kisumu, mimi ni Sadik Shaban.